Leo ndani ya Esta TV nimekuandalia historia ya mkoa wa Kigoma. Mkoa huu unapatikana magharibi mwa nchi ya Tanzania. Mtazamaji, karibu tuwe sote. Jina langu Astrida Samuel. Mkoa wa Kigoma upo Tanzania wenye postikadi namba 47,000. Umepakana na nchi ya Burundi na mkoa wa Kagera kwa upande wa kaskazini, mikoa ya Shinyanga na Tabora kwa upande wa mashariki na mikoa ya Rukwa kwa upande wa kusini. Magharibi, mkoa huu umepakana na ziwa Tanganyika penye mpaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkoa wa Kigoma una jumla ya wilaya zipatazo 8 ambazo ni wilaya Kigoma mjini, wilaya Kigoma vijijini, wilaya Kasulu, wilaya ya Uvinza, wilaya ya Kibondo, wilaya ya Buhigwe, wilaya ya Kakonko pamoja na manispaa ya Kigoma Ujiji. Makao makuu ya mkoa wa Kigoma yanapatikana Kigoma mjini. Mji ulio karibu na Kigoma mjini ndio mji wa kale zaidi katika Tanzania ya Magharibi, penye makumbusho ya David Livingstone ambaye ni mgunduzi wa fuvu la kale la binadamu. Kijiografia, mkoa wa Kigoma una eneo la mraba kilomita 45,066 sawa na asilimia 4.8 ya eneo lote la Tanzania, ikiwa ni kilomita 8,029 ndizo eneo la maji hasa ziwa Tanganyika na kilomita 37,037 ni eneo la nchi kavu. Takriban robo ya eneo lote la mkoa wa Kigoma hutumika kwa kilimo na ufugaji. Karibu nusu ya eneo ni misitu. Kwa ujumla, eneo la mkoa ni tambarare ya juu inayoanzia kwenye mita 800 karibu na ziwa Tanganyika na kupanda hadi mita 1750. Mkoa huu pia una mito ya kudumu ya ndani ambayo ni mto Malagarasi, mto Luiche, mto Ruchugi pamoja na mto Rugufu. Ndani ya mkoa wa Kigoma pia kuna hifadhi za wanyama zipatazo 2, ikiwemo hifadhi ya Ngombe, hifadhi ya milima ya Mahale. Kuna maeneo mawili yenye sokwe, ndipo hifadhi ya taifa ya Ngombe alikofanya utafiti wake mwanabiolojia Jane Goodall na hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale. Pia kuna pori la akiba la Moyowosi ambalo makao yake makuu yapo katika kijiji cha Kifura wilayani Kibondo. Ndani ya mkoa wa Kigoma kuna kabila kuu ambalo ndio wenyeji mkoa wa Kigoma. Kabila hilo ni kabila la Waha. Waha ni kabila kubwa ndani ya mkoa wa Kigoma, likifuatiwa na kabila la Wamanyema, Wabambe na Watogwe. Pia kuna Wavinza, Wanyamwezi, Wasukuma, Wafipa na watu wenye asili ya Kongo, Rwanda na Burundi. Idadi au msongamano wa watu katika maeneo ya mkoa huu inategemea sana shughuli za kilimo kama vile kilimo na uvuvi, pamoja na kupatikana kwa nzi wengi aina ya ndorobo. Penye ndorobo wengi huwa na watu wachache. Kwa upande wa uchumi na mawasiliano katika mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kigoma bado hauna maendeleo yanayolingana na mazingira yake. Hali ya barabara na mawasiliano mengine ni mabaya. Umbali wa kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam ni kilomita 1316 hadi Mwanza 830 hadi Arusha 1204. Ipo barabara nzuri ya lami kuanzia wilaya ya Kauliua mkoa wa Tabora kupitia Uvinza, Malagarasi, Nguruka, Kaziramimba hadi Kigoma mjini, isipokuwa kipande cha kilomita 400 cha Moram ambayo nayo inapitika vizuri kama si kipindi cha mvua nyingi za uharibifu. Usafiri muhimu katika mkoa wa Kigoma ni reli kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kupitia Tabora na Dodoma. Isipokuwa reli hii imezeeka sana kutokana na kujengwa zamani za Afrika ya Mashariki ya Kijerumani kabla ya vita kuu vya kwanza vya dunia. Treni au gari moshi safari zake huchelewa kwa kuchukua muda mrefu njiani wakati wa mvua nyingi inaponyesha na kuharibu mawasiliano ya barabara. Uwanja wa ndege wa Kigoma unashughulika na shirika la ndege la Tanzania lenye ndege 4 zinazofanya safari zake nchi nzima. Usafiri ni wa uhakika. Pia yapo mashirika madogo yanayofanya shughuli zake kama vile Auric Air, nyingi zikiwa zinabeba watalii. Shukrani za pekee zimwendee Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete aliyepigania kiume kufungua mkoa wa Kigoma kwa njia ya mawasiliano ya barabara. Takriban asilimia 85 ya wakazi wote walio wengi hutegemea kilimo cha kujitegemea tu, pia tena cha jembe la mkono. Mtazamaji wa Esta TV, huo ndiyo mkoa wa Kigoma ambao unapatikana magharibi mwa nchi ya Tanzania. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Astrida Sam.